Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani, kipindi chenu pendwa ambacho kinakujieni kila siku ya Ramadhani baada tu ya sala ya tarawehe. Kama kawaida yetu, kipindi chetu kinasheheni mashehe mbalimbali kwa ajili ya kuja kutufunza, kutukumbusha na kutuelimisha yale ambayo ni wajibu wetu kuyajua katika dini yetu ya Kiislamu pamoja na jamii yetu kwa ujumla. Katika kipindi chetu leo tunaye mashekhe Sheikh Habib Al-Hashimi, mashallah, kwa mara ya kwanza anakuja leo kutembelea katika studio ya Istiqama Swahili TV. Tunaye shekhe wetu mkongwe Sheikh Suwaid bin Ali pamoja na Sheikh Rashid Al-Aisari. Sheikh, karibuni katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani.
Shukran sana, shukran sana.
Mpenzi watazamaji, tunakukumbusha ikiwa bado huja subscribe na kulike na kucomment, basi tunakuomba usubscribe, ulike na ucomment na ushare ili upate kila lililokuwa jipya katika channel yetu ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Maudhui yetu ya leo ni Uislamu na vijana au vijana na Uislamu. Mashekhe, maudhui yetu ni Uislamu na vijana, kwa umuhimu wa vijana katika jamii, nafasi yao. Uislamu umewaangalia vipi vijana na unawapa majukumu gani vijana, na vijana wanajibu gani kutoka katika taalimat za dini yetu ya Kiislamu juu ya nafsi zao kwanza, kisha juu ya jamii ambayo wao wanaishi. Kwa kuanzia, Sheikh Habib, leo tunaanza na wewe.
Naam.
Mashaallah, wewe mpya leo
Sawa sawa.
Ana mambo mapya
na mambo mapya. Tuangazie Uislamu unampa mafunzo gani vijana kiroho, maadili, kijamii, katika kufaidisha nafsi yake na jamii kwa ujumla.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kama tunavyojua Uislamu haujaacha kitu chochote.
Alhamdulillah.
Tangu ulivyokuja Uislamu umeeleza mambo yaliyokuwepo na mambo ambayo yatakuja baadaye.
Atakuja
Kwa mantiki hiyo, na sisi vijana hatujaachwa nyuma.
nyuma.
Vijana kama tunavyojitambua, tuna nafasi kubwa katika Uislamu. Miongoni mwa nafasi hizo tujitambue kwamba tunatakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo mengi yanapatikana. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kijana anatakiwa aangalie kwamba mimi wajibu wangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala popote nilipo, lakini vile vile atambue kwamba yupo katika jamii hii ambayo baadaye atakuja kuulizwa masuala siku ya Kiyama.
Ndipo bila shaka.
Ndio maana hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi yake, ightanim khamsan qabla khamsin, tumia mambo matano kabla ya kukufika mambo
Sallallahu alaihi wasallam.
matano
matano.
Matano ya wahi
Yawahi. Miongoni mwa mambo hayo akasema shababak qabla
kabla
kabla haramik.
haramik, ujana wako utumie vizuri kabla ya uzee wako. Tunapata kuona kwamba vijana wengi tunatumia ujana wetu vibaya, lakini tukumbuke maneno haya ya Mtume kwamba sisi sasa hivi lazima tutumie ujana vizuri zaidi.
vizuri
Kwa mantiki hiyo, mwanadamu atakapomfuata Mtume, basi moja kwa moja mtu huyu atakuwa ameongoka. Lakini vile vile kuna hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la tazulu qadama abdin yauma alqiyamati hatta yusal an arba, mwanadamu hataondoka siku ya Kiyama mpaka atakapoulizwa juu ya masuala manne.
Yawm al-qiyama.
Miongoni mwa hayo mwanadamu atakuja ulizwa juu ya ujana wake. Je, huu ujana wake aliutumia vipi? Kwa mantiki hiyo, ni lazima sisi sasa hivi vijana tuutumie wakati huu vizuri zaidi kama alivyotufahamisha Mtume wetu sallallahu
sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
alaihi wasallam katika kufanya zile amali zilizokuwa njema.
alaihi wasallam.
Ndio maana vile vile baadhi ya wanazuoni wanatuambia kijana anaposhikamana na Qur'ani basi hatofanya mambo ambayo ya kipuuzi yalikuwa hayana maana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza katika Qur'ani, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakataza maovu machafu haya.
Anil fahshai wal munkar.
Sasa sisi vijana tunakuwa tunajisahau sana, lakini tutambue kwamba Uislamu unatukumbuka, lakini vile vile umetuwekea mwenendo uliokuwa mzuri zaidi. Pindi tunapofuata yale, basi moja kwa moja maisha yetu yatakuwa ni mazuri zaidi katika jamii zetu.
Mashaallah, mashaallah.
Allah atujalie kheri.
Kuliko wapi siku zote Sheikh Habib ya.
Nipo Sheikh Salim, nipo Sheikh Salim, Allah atujalie kheri.
Mashaallah, mashaallah.
Asante sana.
Ahsan.
Alafu Sheikh Salim hapo hapo katika huu hatua hii, yani huu ujana, tukienda kwa wanawake na kwa wanaume, kuna kisa ambacho kimetokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kisa hichi kinakuwa ni kisa ambacho wanasema kwamba Mtume katika dalili kwamba alikuwa akipenda mizaha ambayo inakubalika.
Qasas anza na bismillah. Naam.
Sababu kuna mizaha ambayo mizito ambayo Uislamu unakataa na kuna mizaha ambayo ndani yake kuna ukweli. Alikuja mtu mzima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mwanamke, ya Rasulullah, mimi nitaingia peponi? Mtume akamwambia wazee hawaingii peponi. Sasa yule bibi akaanza, vipi akhi? Na naambeni Mtume si mtu wa kawaida. Akamwambia utarudi kuwa kijana, kwa sababu uzee wako huwezi kufaidika vizuri katika pepo, lakini ujana wako tutakaofaidika vizuri katika pepo.
Kahuzunika.
Kwa hata peponi Allah subhanahu wa ta'ala atarudisha sisi vijana. Kwa hii yote inaonyesha kwamba umuhimu wa ujana, wa umri katika maisha ya binadamu.
Kwa umri wa vijana.
Hata mtu akiwa peponi, basi uzee wako ule utakuwa huwezi kufaidika vizuri.
Ndio.
Kurudi ujana ili neema upate vizuri. Na duniani hapa ili Uislamu, kwamba Uislamu umechunga sana hatua hii kwamba ujana wako unatakiwa uwe makini. Kwa kama ulisema Sheikh Habibu, au na usha Mungu, afuate maelekezo ya Uislamu, ajitahidi, kwa sababu ni hatua muhimu zaidi ya mwanadamu katika maisha yake ya kidunia.
Katika maisha yake ulimwenguni, kwamba umri wa ujana ndio umri muhimu, kwa sababu inawezekana ndio umri ambao kijana ana nguvu, ana
Naam. Naam.
Sasa
wakati, ana maamuzi ya kufanya.
Naam.
Na ndio maana hata hadithi aliyotajia Sheikh Habibu hapa inaonyesha namna gani tumetahadharishwa na kutokutumia vibaya huu wakati wa ujana.
Naam.
Tutakapoamua basi tuamue katika kwenda katika ile njia aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na vile vile watazamaji tunaambia kwamba waende kwa babu zao wakubwa za mengi kwa vijana bana, amejuta sasa, anataka kufanya mengi, kusali sala jamaa, kusali tarawehe,
Ya laita shababa yaudu yawman fa akhbirahu bima fa'ala al-mashib, ya laita ujana ungerudi siku moja.
bima faala almashibu, nataka nifanye hivi. Kwa yote hii kwamba umuhimu huu unao mkubwa sasa hivi. Kwa Uislamu wako usiwe mbali.
Naam, jazakallah.
Naam.
Kama unataka kuongeza Sheikh.
Lakini kidogo kidogo, naam, hata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu
Naam, Sheikh Zubaid.
Sallallahu alaihi
alaihi
Sallallahu alayhi wasallam.
wasallam.
wasallam ambayo Mtume anabashiria kwamba sab'atun
Allah
Naam.
yudhilluhumullahu fi dhillihi,
Naam.
la
Yawma la dhilla
watu
dhilla illa dhillu.
illa
namna saba watapata hiyo takrima kubwa ya Mwenyezi Mungu.
dhilluhu. Usimamizi wa Allah.
Manake katika hisabu, wakati wa shida unaingia katika kwamba nyinyi msipate tabu, pita huku, jifiche hapa katika kivuli VIP.
Subhanallah. VIP.
Basi yumo kijana shabun nashaa fi ibadatillah.
Wamo vijana Sheikh.
Vijana kwa hiyo hawakuambiwa kwamba hawataingia katika fursa hiyo. Hiyo ni fursa maalum ya kijana aliyefanya jitihada katika ibada zake.
Kijana aliyekulia katika dini
Shabun nashaa fi ibadatillah, yani
Ibadatillah.
na mwingine pia katika hapo hapo male rajulun da'atuhu imra'atun
Da'atuhum ra'dun
naam naam,
dhatu husnin wa jamal,
faqala inni akhafu Allah.
Mashaallah.
kijana aliyeitwa na
inni akhafu Allah.
Ndio.
mwanamke.
Naam. Kwa hiyo ujana ni hazina nzuri ya kutengeneza mustakbali mzuri wa akhira.
Au atakuwa kama naam
Mashaallah.
Ukipita katika marhala ya ujana, naam, hata kuna mshairi anasema nini?
vitabu
Safaha sheikhi
Inna safaha ash-shaykh la hilma ba'dahu
la hilma ba'dahu
ba'dahu inna al-fata
wa inna al-fata ba'da
inna alfata ba'da safati
ba'da as-safahati yahlumi.
as-safahati yahlum.
yahlami. Manake naam naam, kwamba ujana bado una nafasi ya kujirekebisha na ukitumia sasa umetupa ujana wote, sasa mwisho huko ndio unatarajia tena unataka kufaidika na nini?
Zuhair ya kujirekebisha, ni uzee tena na kuwa too late, unataka kufaidika na matunda.
Tabu. Mahala pazuri pa kutumika
Mashaallah.
Ni wakati wa ujana.
wakati wa ujana. Na
Mashaallah.
Maana hata ujana sio akhira, dunia. Unataka mali, unataka maisha mazuri. Sababu leo vijana wengi kwamba mtu shafika labda form 2, form 3, skuli wapi, anasema maisha sana kukaa vijiweni. Kwa anapoteza ujana wake wapi? Vijiweni.
Jiwe
Baadaye anataka maisha, shafika miaka 50, 65 atapata. Kwa ujana ni dunia, ujana ni akhira vile vile.
kachelewa.
Kiufupi, wakati wa ujana ndio wakati wa kufanya kazi kwa kijana katika kuitafuta dunia yake na akhera
Naam. Akhira.
Akhira yake.
yake.
Sawa.
Jazakumullah khair. Mwalimu Swed, hapo ulianza kufungua kidogo, wewe mtu wa falsafa kidogo.
Naam.
Sasa hivi vijana wetu au wakati wa sasa huu, vijana wengi wanashindwa kuchagua uchaguzi sahihi katika kupita njia ambayo itakuwa ni munasib katika dunia yake na akhera yake, labda kutokana na teknolojia, kutokana na maendeleo ya kisasa, kutokana na mambo mengi mugharayat zilizokuwa katika ulimwengu. Tunamsaidia vipi huyu kijana katika kubalance, katika kuitengeneza dunia yake na akhera yake, kuijua dini yake na dunia yake? Bado tumesoma za hadithi shabu nasha fi ibadati llah, manake ndo basi ni mtu wa msikitini tu, asiingie kwenye mambo haya mengine.
Fi ibadatillah. Katika hili nguzo madhubuti ya kuwasaidia vijana ni elimu.
Naam.
Manake kitu ambacho tunawajibika jamii kupambana nayo sana katika shida wanazozikabili vijana ni kuwapatia elimu sahihi.
Elimu.
Elimu sahihi, wakaijua dini yao, wakajua maadili ya Uislamu, wakautambua Uislamu. Ujana ni wakati wa kuhangaika. Ujana ni wakati wa kuhangaika. Wapo wanaohangaika wakaangukia hapa hapa nchini katika mambo yao, wako wanaosafiri, wako wanaokwenda huku na huku. Na Uislamu tukiutazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia ulimwengu huu, sisi tunaweza kusema sisi ni viumbe mukhayyarin, maanake mambo yapo, sisi wenyewe ndio tujirekebishe na yale mambo yanayotokezea katika dunia. Hatuwezi kuikuta ikawa dunia hii ipo tupu na maasi, mambo yatakuja kila wakati yanazidi.
Sasa Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi ndio wa kuwatengeneza vijana wakienda sawa na yale mambo ambayo yanatokea katika jamii zetu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ingetaka binadamu wasilewe,
Kidogo.
wasingelewa watu. Ingetaka binadamu wasiwe wanakunywa pombe, ni rahisi Mwenyezi Mungu, maanake hata ukiupika wewe unageuka maji tu.
Tangu hapo mwanzo man
Subhanallah.
anao uwezo huo.
Sasa na Mwenyezi Mungu huyo ndio maanake wewe unajitahidi kutengeneza pombe, ikimalizika yote basi maji.
Ndio. Ndio. Nakuwa maji.
Kwa hiyo watu wasingekunywa, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo, kataka manhaj, kila mtu aielewe haki, alafu yeye ajirekebishe katika kuitengeneza.
Afanye juhudi.
Kwa hiyo na sisi tunasema nguzo muhimu sana kwa vijana wetu ni kuwaelimisha, na ndio pale aliposisitiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Na hasa ajue dini yao.
Sallallahu alaihi wasallam.
toka kabla ya ujana, ile marhala nafikiri kabla ya ujana ile, mur auladakum bisalati inda sab'in wadribuhum alaiha inda ashirin, manake hajaingia miaka 15 unaanza kumwandaa na ile muru auladakum bisalati, manake ile ni kitu kipana sana alichokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Ya ujana, naam. Bisalati. Naam. Asha. Utoto. Ndio. Ndio.
Sallam.
ni kumkurubisha mtoto akaingia katika ujana wake, akaingia katika marhala ile ya ujana, keshajua ibada zake, keshamjua Mwenyezi Mungu, keshajua maadili, kwa sababu sala kama tulivyosema hapa, inna salata tanha
Tanha al-fahsha
Alfahsha wal munkar
anil fahshai wal munkar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law anna an-nahra bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat.
5 marrat.
Kwa hiyo tunamfundisha kijana wetu toka mdogo kuingia katika ibada.
liyabqa min
Ibada ile ya sala itamfundisha mambo mengi, itamfundisha ihtiramu kwa wakubwa, kwa sababu akija msikitini atakutana na watu wazima, atajua huyu ni mkubwa, huyu anastahili kuamkiwa, huyu nimsalimie, huyu kanitubu, huyu asaidiwe, kuliko tukimwacha kijana huyu katika mazingira yake mwenyewe tu, mipira na mambo mengine.
Huyu asaidiwe
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatazama vijana katika kuandaa katika marhala kabla shabab, kwamba
Alayhi wasallam.
kabla hajafikia ujana,
kabla hajafikia ndio ujana awe tayari kesha kwenda katika mwenendo mzuri.
namuongoza.
Kwa hiyo Uislamu unataka maandalizi mazuri ya vijana, na kila tunapokwenda hatuoni kwamba kuna kitu muhimu sana cha kumpa kijana kuliko elimu,
Mashallah.
Elimu ya dini.
Ndio.
kuliko elimu. Mali na mambo mengine yote ni ibtilaati, kumwandalia.
Kwa elimu
Watu wanahangaika, pengine anamtengenezea kabisa hichi, nikiondoka awe hichi awe na hichi, lakini nguzo muhimu ya kuwatengenezea vijana katika maisha yao ni
ndio inakiondoka na haribu. Akiondoka na haribu.
Ni elimu.
kuwapatia elimu, kuelimisha wakaijua dini yao vizuri na maadili mazuri ya kukaa na watu.
Na hasa elimu ya kuijua dini na kumtambua Allah ni nani. Naam.
Basi
Na hapa Sheikh Salim kidogo.
Naam.
Unajua katika jamii zetu kama Sheikh Swedi alivyosema, vijana wapewe elimu. Lakini sisi katika jamii zetu tunaona kwamba elimu tunawapa ile elimu ambayo ya kidunia sana, sio ile ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nilikuwa nataka niulize hilo swala.
Ndio maana unapata kuona baadhi ya watoto wadogo miaka 4 5 anapelekwa skuli, anakaa masaa mengi ili mradi ajue nini dunia yake, lakini hatufanyi katika kuijua dini yetu.
Akhira.
Manake yale mafunzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka tuwafundishe watoto wetu katika misingi ya dini ya Kiislamu, lakini sisi hivi tunafanya tofauti. Ndio maana unamuona mtoto anaipenda sana skuli siku hizi. Mtoto anafika miaka 12 13 kwenda chuoni hataki, anaona skuli ndio kwenye faida. Kwa hiyo Uislamu umeliangalia jambo hili. Kwa hiyo na sisi tujitahidi sana katika kuwasomesha watoto wetu elimu hizi za dini tangu wadogo, ili wapate mapenzi zaidi. Kwa hiyo wanapobaleghe pale inakuwa moja kwa moja katika kuingia.
Mimi nahisi kama alivyosema Mwalimu Swedi kwamba dira hasa ni kupata kijana elimu tangu udogo wake
Elimu
Aweze kuendana na nyakati,
mpaka, lakini hapa hapa kuna kosa tunakuwa tunalifanya katika jamii katika kubagua, kusema elimu ya dunia, elimu ya dini,
kubezi
Sasa
wakati elimu yote ni moja, kama
muhimu, elimu.
yote ni elimu.
alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, iqra bismi
subhanahu wa ta'ala.
Na niseme kwamba Sheikh Salum, elimu ya kimaadili inaathiri zaidi kwa watoto.
rabbikal ladhi khalaq. Hukusoma.
Maanake sasa hivi tuseme una mtoto wako nyumbani wa miaka 8 hivi, mtoto wa kike wa miaka 8,
Sasa
mtume dukani pale ndani anaweza kuwa yuko hana hajajifunika kichwa, hana mtandio, lakini mtume dukani.
Hana ndio
Kwa yale maadili ambayo jamii sasa hivi nayo, kitu cha mwanzo ataamua kwenda kutafuta
ushungi,
Shungi
ushungi wake avae ili atoke nje. Sasa hili si kitu ambacho tuseme kimekuja wenyewe,
ndio kimefunzwa.
kimefahamishwa.
imefundishwa, watu wakafanya bidii mpaka sasa hivi watoto automatic, hatuna shida kwa hilo. Sasa hivi watoto wetu kuambia jitande ni jambo ambalo tayari lishatulia.
automatically
Analijua
Kwa kila kitu sisi tungeweza kukitengeneza kama tunakifanyia kazi katika maadili mazuri.
katika njia hiyo. Mashaallah, jazakumullah khairan.
Hapa nenda, hapa usende, yote yanakaa sawa inshallah.
Sheikh Salum hapo katika kwa mujibu wa swali kwamba Sheikh Swedi kasema kwamba ili mtoto kijana huyu aweze kuendana na teknolojia na nyakati na zama inavyokwenda, kwamba awe na silaha ya elimu.
Naam.
Kwa hiyo na silaha ya elimu, kwa mimi huko mbele kote huko nitaweza kupambana napo. Lakini sasa akishafika hatua hapa nifanye nini? Kwa haina elimu anasema yule kafanya hivi, nafuata mkumbo. Sasa hapo ni vijana tunaanza kuwakosa. Anasema kuna mmoja kwamba anasema sisi katika madrasa yetu Ijumaa tunasali pale pale madrasa, yani madrasa na uwanja mkubwa katikati, tunatandika mabusati ya skuli, tunatandika mabusati yale.
Madrasa kusudia skuli
Sasa ustadhi anasema mimi natoa hutuba, tunasali Ijumaa afu tunaondoka. Katika Ijumaa nikakutana na mwanafunzi au alimfuata mwanafunzi wa standard 2 ambaye age yake labda miaka 6 miaka mingapi inategemea na
7.
ndio
7. Akaambia ustadhi, mbona mabusati tunakunja? Akaambia hii uwanja, hii ni uwanja wa kawaida, sio kusema kusalia labda mahsusi, ile msitu tunakunja turudishe. Akahakimisha sara sunna, sijasali sunna. Mtoto mdogo anasema sijasali sunna.
sunna
Haya, akampandikia basi sali sunna. Baada ya kusali sunna ile ustadhi kashangaa, mtoto huyu anaambia kama haya. Yaani sote sasa hapa watu wazima na nini, hajakutoka na hilo.
Hajafikiria hiyo kusali sunna
Baada ya kusali sunna akasema nimpe zawadi, maana kama moyo wake ustadhi ukamsuta. Haya, shika utakula. Sasa nimefunga mimi. Akaambia Ijumaa, akaambia leo mwezi fulani sunna kufunga siku kadhaa. Ya wapo kwa tape. Ndio alisema yale Mwalimu Swedi kwamba maadili.
nyumbani. Maadili.
ndio
Afunzwe maadili kwamba aweze kwenda nayo na ile wakati.
Nabaki nawe hapo hapo Sheikh Rashid, nakupa swali kwa faida ya watazamaji. Sasa hivi kuna changamoto nyingi zinawakumba vijana, nyingi nyingi.
Sana.
Tutajie baadhi tu, alafu tutajie Uislamu unatoa solution gani katika changamoto hizo.
Changamoto zipo kwa mujibu sekta tofauti. Changamoto za kifikra na itikadi, kwamba sasa hivi kuna fikra nyingi ambazo zinazokuja kuharibu yani muonekano na kuharibu vile fikra za Muislamu sahihi.
Muhimu sana, muhimu sana.
Mfano Sheikh sana, mtu anakuja anaambia wewe ukikufuru Allah au ukiambiwa hivi na hivi basi jambo sahihi. Mfano mtu anaambia unao mkono wewe? Nao. Jicho? Nalo. Mungu yuko wapi? Sasa alisema Mwalimu Swedi kwamba hana taaluma, hayupo, kwamba Mungu hayupo, hamna kitu, kuna nature.
haonekani.
Sasa kuna mmoja mzee alimpeleka mwalimu wake kusoma, Muislamu, nchi ya Kiarabu kusoma, kurudi baada ya miaka kadhaa ndo ashapata elimu, ashakuwa msomi. Baba, mimi siamini kuna Mungu, siamini kama kuna Mungu. Sasa baba hawezi kumfikiranisha mwanawe kama Mungu yupo na mtoto shakubali.
Au hayo
Kwa sasa kuna kifikira mambo mengi, mambo leo ushoga, kitu gani, ndio yote hii ni katika changamoto za vijana.
Kielimu yani.
Kwa solution ni maadili, ni elimu kuweza kutatua hili jambo. Lakini kitabia, sasa tabia zinaporomoka sana. Watu leo tabia hatuna, vijana wengi tabia hamna. Leo mtoto anakaa na babake, wewe mwanangu una bodaboda hii, unainua hivi, utaanguka, utaumia, utakufa. Baba anasema mpaka anakauka maneno, mpaka kama anakauka. Lakini mtoto honda yake kwa rafiki zake, kama kipata anafanya, mzazi hamuoni. Kwa leo hakuna heshima kwa wazazi. Kwa yote kama turudi kule nyuma, tuwape maadili watoto, tuwape elimu. Ndio silaha katika zama zetu. Lakini vile vile katika kiuchumi kuna ufakiri. Kufakiri unapelekea mtu afanye mengi. Kukada alfaqru an yakuna kufran. Kama ufakiri umekaribia kwani ukafiri. Kama mtu ufakiri changamoto, kama mtu hana kazi za kufanya, na mtu anakaa vigengeni kuiba. Kwa hiyo kijana wa leo Uislamu upo, lakini kuna changamoto nyingi sana kila sekta kijana kabanwa. Kwa hiyo vijana wanakaa hana kazi za kufanya, anakaa vigengeni kuiba, kaa vigengeni kupiga, kuvuta bangi, kubeti, kufanya mambo haya, mambo mabaya. Kwa mimi natakiwa silaha yangu ili kuweza kuepukana na changamoto ni tafute maadili kwa wazazi hao, mjengee kimaadili na asome elimu ambayo yote ambayo kumsaidia kuweza kupata kazi, kuweza kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii ni elimu yeye kumweza kumweka sawa. Kwa kusema kwamba hii ni elimu ya dini, elimu ya skuli makosa. Kwa muhimu kwamba elimu ambayo kijana yeye anaweza kufanya. Mimi nasoma dokta, lakini dokta ule unanikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna ma yakhsha Allah.
Min ibadi ulama.
Kwa mimi na wakati namtibu, Mungu anatisha. Yaani hivi vipi? Ni elimu ile vile vile nampeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kusema kwamba hii ya skuli hii ya nini?
Bila shaka.
Hapana. Kwa muhimu kwamba elimu ya kumkuza kijana kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio silaha ya changamoto zote za duniani.
Jazakumullah khair mashaikh katika kipindi chetu cha kahawa ya Ramadhan, na kuachieni swali alafu tunatoka katika mapumziko mafupi. Je, changamoto hizi ndio tuselelee vijana tukasingizia hizo changamoto kwamba ujana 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 kama inavyokuwa sasa hivi katika jamii kwamba ujana vijana hao, dini yetu inaturuhusu kwamba tuegemee katika nguzo hiyo kama kujificha au haituruhusu?
Vijana,
Tutawajibu watazamaji baada ya kurudi katika mapumziko mafupi. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, tunatoka katika mapumziko mafupi kisha tunarudi katika kipindi chetu cha kahawa ya Ramadhani. Maudhui yetu ni Uislamu na vijana. Usiende mbali, tutarudi baada ya muda mchache. Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, tumerudi tena katika kipindi chetu cha kahawa ya Ramadhani baada ya mapumziko mafupi. Maudhui yetu ya leo ni Uislamu na vijana. Tuliondoka hapa kabla ya mapumziko na swala ambalo niliwaachia mashehe hapa na wako tayari kutujibu swala hilo kwa faida yako mtazamaji na vijana wote wa Kiislamu. Naam mashehe, tumerudi tena katika kahawa yetu ya Ramadhani.
barakallahu fik.
Sasa hivi imekuwa vijana wengi na watu wengi wanaegemeza katika nguzo ya ujana. Wanafanya maasi alafu wanasingizia ujana. Wanafanya mambo yaliyokuwa sio sawa alafu wanasema ah, ujana. Dini inaturuhusu kuegemeza hii kwamba ujana ndio sababu, kana kwamba Allah kajalia ujana ndio sababu ya kufanya maasi.
Na wanasema ujana wanda wazimu.
Mwalimu Sori, tupe kidogo hapo.
Nafikiri tulivyoanzia kipindi chetu tulisema kwamba la tazulu qadama abdin yauma alqiyamati hatta yusal
Naam.
An arba.
an
Ana
ana arba.
arba, kwamba binadamu hatafanya lolote katika hisabu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa aulizwe, na moja katika aliulizwa ataulizwa an umrihi au an shababihi, na vipi katumia ujana wake.
hanyanyui miguu yake. Shababi. Naam.
Kwa hiyo masulia ya kwanza yanayotakiwa yaingie katika ufahamu wetu ni kwamba kijana mwenyewe ujijue makini kwamba huna sababu ya kwamba ujana ndio niutumie vibaya.
Vibaya.
Na sisi vile vile katika jamii hatuna popote pa kupitia tukatumia udhuru huo kwamba wachie tu ndio vijana.
Kuegemea.
Kwa hiyo wanapofanya, bila shaka tu tuna mipango mizuri ya kuwapa elimu, tuna mipango mizuri ya kuwasaidia katika mambo ambayo tunaona haya ndio matatizo yao.
Ndio.
Matatizo yao. Maanake vijana kweli kama tulivyopitisha katika kipindi chetu, katika zama hizi Sheikh Rashid anatuambia wanakabiliwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo jamii sasa ndio ikae kuona zile changamoto zinazowakabili vijana zipunguzwe, fikra mbaya zinazoingia ziondoshwe.
Vijana ziondoshwe.
Maanake jambo moja ambalo aliligusia kidogo katika zama hizi, mambo ya ushoga huu.
Naam.
Ushoga maanake hakuna uhuru katika hilo. Maanake hili ni jambo ambalo katika Uislamu halikubaliki ala al-itlaq. Katika Qur'ani tunapigiwa mfano wa sura Qaumu Lut.
Qawmu Lut.
Tumefahamu kwamba hilo jambo Mwenyezi Mungu kalichukia na kalipelekea adhabu ambayo tofauti hata na adhabu nyingine.
Ndio.
Maanake kama Nabii Nuhu wameangamizwa kwa mafuriko, utaona kama kuna kidogo katika namna ya wepesi kwamba adhabu inakuja, unaiona maji hayo na mvua, lakini hawa Mwenyezi Mungu kawaadhibu hivi, wajaalna aliha
Unafuu. Safi.
Safir.
safilaha, wamebiruliwa.
Juu chini.
Manake Jibrili amechukua ardhi ile kenda nayo juu, alafu kaibirua chini, wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, kwa sababu ya ubaya wake.
Subhanallah.
Sasa hilo jambo jamii ilifanyie kazi, isiwe basi kwamba shindikizo
Tunasema vijana bana.
Ukasalimu amri.
tukasalimu amri kwamba mambo ya vijana wenyewe na nini na nini. Kwa hiyo vijana wanaingia katika mambo ya simu sasa, unahitaji maelekezo sana.
Na
Sisi waalimu, mashehe tutumie nafasi yetu, lakini jamii itumie nafasi yake. Pengine kuna mambo ya serikali yanayohusiana hapo, watumie nafasi yao. Kuna vijana sasa hivi pengine wanashughulika hapo kwenye hiyo mitandao kuibia watu tu, kutwa tunakerwa kwera kwenye simu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuma hichi utapata hichi, fanya hivi.
Lipia kwa namba yetu.
Maanake watazame yepi yanafaa kuletwa kwa watu na yepi yanafaa kudhibitiwa. Maanake imekuwa shida sasa.
Kiufupi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa kijana katika marhala yake ya ujana, kampa nafasi, kampa nguvu, kampa uamuzi, alafu tena akaangaliwa mwenyewe, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, kitaka fanya zuri, kitaka fanya baya, lakini mwisho kuna hesabu.
Mwenyewe atatumia vipi ujana wake? Na lakini ndio hivyo tunasema kwa kuwa umri wa ujana ndio unashawishi, maanake haiwezi kuwa mambo kama haya, Allahu alam, lakini mambo haya tuseme mitandao kuibia ibia watu, ukakuta wewe mtu wa miaka 60 70 kukabakaba, kubakabaka, kufanya nini, yani haya ni mambo ya vijana haya, kwenda mabio usiku na mapikipiki hayo kama anavyosema shekhe hapa.
Wengi ni vijana kukabakaba, kuiba.
Tunapoteza vijana kila siku, kila siku vijana wanapoteza maisha yao na bado hawajasikia, kwa sababu wanavotembea kweli wanatafuta maisha katika barabara.
Kweli hawachukui mazingatio.
Jambo hili limeruhusiwa, limekuwa rasmi. Unajua mwanzo bodaboda ilikuwa marufuku, manake katika kitu ambacho hapana bodaboda, kwa sababu ilikuwa inaonekana hivyo kwamba watu watafanya fujo, madhara yake yatakuwa makubwa.
Ndio, ndio, madhara
Lakini alhamdulillah, basi washukuru kwamba imeruhusiwa, tutumie hii kama ni njia ya kutengeneza maisha, na vijana wanaaminiwa wakati mwingine, manake tunaona nyakati za asubuhi kawachukue watoto wapeleke skuli, kawachukue skuli warejeshe nyumbani, manake wameaminiwa, wajiaminishe.
wameruhusiwa. Ndio, ndio.
Lakini mtu utamkuta amepakia watoto wa skuli anakwenda kama majununi barabarani, anasahau kwamba aliyopakia ni watoto wadogo na kapewa kwa amana. Barabara ina watu wazima, ina watoto wanatumia. Kwa hiyo nafikiri vijana tunahitaji sana, wanahitaji sana vijana, sisi tushakuwa watu wazima tena, wanahitaji sana vijana kuona kwamba Mwenyezi Mungu anawatengenezea mambo mengi ya kimaisha.
Mazuri, mazuri, na kawapa fursa nzuri.
Mwenyezi Mungu alhamdulillah anafungua milango mingi, lakini waitumie vizuri, waone kwamba hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tusiyawache haya kila wakati tukasema ndo vijana ndo vijana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio ujana, yakemewe, yafundishwe,
Basi lazima yanastahiki kukemewa na jamii yakemewe, yanastahiki kukemewa na wazazi yakemewe, na yanastahiki kuingiliwa na serikali yaingiliwe, wakemee vile vile.
yaingiliwe. Mashaallah, jazakumullah khair, barakallahu fikum.
Naam.
Mashekh, labda sasa hivi tuingie katika, tuwape mifano ya vijana ambao waliishi nyuma huko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au enzi za masahaba au kuonyesha namna gani yani walitumia ujana wao kwa mujibu wa Uislamu ulivyotaka.
Walitumia ujana wao.
Maanake sasa hivi imeonekana ipo hiyo katika jamii, ikionekana kijana hivi mustaqim kashika dini, anaonekana mshamba, anaonekana vishee, wanaita vishee ukishee,
Ndio vishea siku hizi hao.
Ishekanzwa.
yeah. Sasa hii taswira hii haipo sawa bila shaka kidini. Labda tuwape mifano waone vijana wamefanya nini katika dini yao na wanatakiwa wafanye nini katika dini yao. Tuanze na Sheikh Habibu hapo.
Inshallah. Inshallah. Mifano ipo mingi kipindi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wewe nitajie mmoja.
Tunaona Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa ni mtoto mdogo tu, lakini ndo amepigiwa mfano miongoni mwa wanawake waliohifadhi hadithi nyingi, wamepokea hadithi nyingi mashallah.
Radhiallahu. Naam. Mashaallah. Mashaallah.
Naye ndio mfano wanawake wengi wanatakiwa mfuate Bi Aisha radhiallahu anha. Maanake yale mapokezi ya hadithi yalikuwa mengi kupita kiasi. Kwa hiyo akawa anawafundisha wanawake na sisi wanaume. Kwa hiyo tunaona kwamba yeye katika ujana wake alijikubalisha kufanya kazi hii, kupokea elimu na ikaifikisha.
Kupokea elimu na akaifikisha.
Na ndio maana hata dini yetu ya Kiislamu inataka kwamba mtu anaposoma na yeye asomeshe.
Asomesha.
Lakini sisi tunatukuta wengine tumepata elimu lakini hatusomeshi tena, Sheikh Saad.
Uko busy.
Tuko bize. Kwa hiyo vijana lazima tubadilike. Kwa hiyo ipo mifano mingi, lakini mimi nitatosheka na huo mmoja.
Kwa Bi Aisha, hasa kwa upande wa watazamaji, upande wa wanawake. Sifikiri tunazungumzia vijana maana yake ni wanaume. Vijana ni umri ambao unawasheheni wanawake na wanaume. Kwa hiyo maneno yote yaliyozungumzwa hapa ni kwa vijana, wanawake na wanaume.
Kwa ajili ya vijana.
Na sasa
Wanawake kwa mambo yao na wanaume kwa mambo yao. Japo kwa tumetaja mengi ya wanaume, lakini na wanawake nao pia inawahusu.
nimeona niwape hili.
Muhimu sana. Asante sana.
Inshallah.
Mimi nitoe mfano wa kijana ambaye historia inatuonesha katika Uislamu kwamba amekulia katika maisha ya hali ya juu, Mus'ab
Naam. Bin Umair.
Ibn Umair.
ibn Umair.
Mashaallah.
Yani ni kijana, maisha yake anasema njia zilikuwa unazijua kwa uturi wa Mus'ab.
Mashaallah.
Kama kapita unajua hapa kapita fulani, mafuta mazuri anajitia, nguo nzuri anazovaa, kwa sababu alikulia katika ukoo wenye uwezo.
Mafuta yake mazuri.
Mashaallah.
Mama yake alikuwa ni katika wanawake tajiri wa Makka, lakini alipokubali Uislamu ameutumikia Uislamu vizuri, ameutumikia Uislamu.
Mashaallah.
Hakuwa na mali kwa sababu mama yake hakukubali Uislamu wake.
Muislamu wake.
Kwa hiyo akamkata pande, akamkata pande, lakini Mus'ab akaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hilo ni funzo tosha. Pamoja na ujana wake kaamua kuacha mali kafata haki ya dini.
Ni funzo tosha na kuacha mali kapata haki ilivyo.
Ana haki lakini maisha yake ni zero. Maisha yake ya kwamba haya kiuchumi zero kabisa.
Kaondoka zero. Naam, hata wanasema katika ile Amil Muqata, pale walipokatwa pande Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitenga nao, yani akakutwa Mus'ab anakula kipande cha ngozi, maana umeroweka zile zinachemshwa, ala mnakula, maana pengine hamkupata nyama, lakini ile ile ngozi mnapara para,
Walipofanya mkata. Subhanallah. Alafu nakula.
Ndio.
inapikwa, watu wanakula. Na siku ya kufa kwake Madina, Mus'ab alifariki katika ghazwat Uhud, ndio anakafiniwa yeye, nguo yake ndio haitoshi.
Subhanallah. Naam.
Mpaka wakaenda akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Mus'ab
Kimkafini huku nako wazi.
tukimsogezea miguuni kichwa kiko wazi na fabaka Rasulullah,
Ndio.
Kalia.
baka Rasulullah, Mtume katokwa na machozi kwamba huyu kijana alikuwa anavaa nguo ya kifahari, anajitia uturi wa fahari, maisha yake yako nini, kakubali
Ndio, subhana.
Kufuata miongozo ya dini.
ya dini. Kwa hiyo uwezo wa mtu au maisha mazuri anayoyakuta katika nyumba ya kwao si sababu ya kwamba atumie vibaya neema hiyo.
Kama sasa hivi wanatumia magari wakapigia drift,
Na sasa hivi kuna vijana wengi wana magari ya kifahari, magari ya nini, zogo njiani, wanatumia vibaya neema ambazo wazee wao wameziwacha katika majumba.
Honda hizo wanaita dede, unajua. Ndio.
Sasa.
Kwa hiyo kila kijana ambaye anaishi katika nyumba yenye uwezo ana nafasi nzuri zaidi ya kuonesha Uislamu wake juu ya
Ya kuitumikia dini yake.
utajiri alionao au utajiri aliokuta nyumbani kwao.
Tajiri aliokuwa nao.
Si sababu ya kwamba kuwa na uwezo
Masha. Ikamtoa nje ya njia, ikampeleka.
ikamtoa nje ya njia na kwamba hii dini ni dini ya watu maskini tu. Hapana. Yeye ndo kusimama hasa akaonesha utiifu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim, hiyo neema ameikuta, ataulizwa namna gani kaitumia.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yadkhulul jannata fuqara ummati qabla aghniyaihim bi 70 kharifan, yani matajiri, umekuta uwezo nyumbani upo, utumie vizuri, kwa sababu una vitu vya kuulizwa. Mtoto kakulia maskini katika umaskini, maisha ya tabu na nini, lakini kakamatana dini yake, basi hesabu yake fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
Yes, yes.
Kwa hiyo vijana hasa hawa ambao
Hapo katika mazingira mazuri.
watu katika mazingira mazuri, si sababu maisha yao kuwa mazuri na nini kwamba wao wawe hivi wawe hivi, wawe mafedhuli, wawe jeuri, watumie vibaya uwezo uliokuwepo.
Na ndio kuwa mbali na dini.
Hapana, watumie vizuri. Tuna mifano mizuri katika Uislamu, au kina Mus'ab ibn
Naam.
Musab
Umair, kina Ali ibn Abi Talib, watoto ambao wamekulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya malezi yake,
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah. Na ujana wangu hutumia vizuri. Na mpaka sasa napigiwa mifano na tarehe imeandika.
wametumia vizuri mpaka mwisho, wanapigiwa mifano katika Uislamu na tarehe imeandika. Kwa hiyo na wao kila mtu ana nafasi yake katika tarehe ya Uislamu.
Ndio. Bila shaka, bila shaka.
Manake katika jamii yako unaondoka, watu wanasema nini, ni muhimu sana.
Nakuzungumza vizuri.
Unaondoka watu wanasema vipi?
Naam.
Na.
Sheikh Rashid.
Lakini vile vile Mwalimu Said hapo umesema kwamba hata ikiwa mtu ana uwezo isiwe sababu ya kumweka mtu mbali na dini. Leo hata maskini tukasali kijana, wewe maisha yako mazuri, mimi na muda wa kusali nataka nitafute mambo yakae sawa.
Yuko kwenye kigenge.
Lakini vile vile katika mifano mmoja anaweza kusema Musa zama za Mtume, Bi Aisha zama za Mtume, sitaweza wapo watu zama hizo, zama tahira, zama safi kabisa. Tuangalie watu wa Palestina leo, vijana wanafanya nini?
Mashaallah.
Mtu anakuambia kwa siku anakunywa kifuniko kimoja cha maji.
Subhanallah.
Wanakaa chini ya ardhi mwezi mzima. Yote hii kwa ajili ya kukomboa nchi yao. Na maadamu nchi ya Kiislamu imepora na maadui, kwamba Waislamu wanawajibika kuikomboa hata kama wakifa mashahidi, wametetea haki ya nchi yao. Na Mtume alisemaje kwamba lau anna ahlaki ma akhrajuni lama akhrajtu.
Wanaonekana na ikbal.
Kupenda kwake Maka, aliwaambia ingekuwa watu hapa usingenifukuza, nisingetoka, ningebaki hapa Maka.
Hawajanitoa nisingetoka.
Kwa ukipenda sana Maka, kwa hana budi na kwa peke yake. Lakini hawa Palestina kwamba japo kuwa kwamba wana udhaifu fulani, kwamba hawana maendeleo kama nchi nyingine, lakini leo kikundi kadhaa kinapigana nchi ngapi? Si moja, si mbili, si tatu, si nne, si tano. Maana tunaonekana kama ni Myahudi, lakini nyuma yake kuna nchi kibao na support.
Ndio. Ndio.
Kwa yote ujana umeonyesha kwamba Uislamu wao, kwa ya Rabbi sisi hatuna kitu, lakini huyu ni juhudi yetu. Kwa halo kijana hana sababu ya kusema kwamba mimi sina, au mifano uhai huu hapo leo kwamba kijana kasimama kwa ajili ya kutetea Uislamu wake. Kwa wewe ndugu mtazamaji, hakikisha kwamba wewe una nafasi kubwa katika kutetea Uislamu wako ndani ya ujana wako.
Kutumia ujana wako. Na mifano iko mingi kama nilivyoendelea kusema, Ashabul Kahf innahum fityatun, akiwa walikuwa vijana wadogo tu, lakini amanu bi rabbihim.
Mingi sana. Na ashabul kahf amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Na wamekubali kwamba kutoka makwao kuhama kwa ajili ya imani yao na Uislamu wao.
Naam, wamemwamini Mola wao, Allah akawaongoza. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha.
Naam. Rabbus samawati wal ardh.
Wamethibiti katika dini yao na Allah akawaongoza.
Na walijitolea kwa hali yoyote,
Na Allah akawasaidia.
Naam.
maanake pale ilikuwa ndio wako katika mahala hakimu wao dhalim, haruhusu kuabudu.
Ndio.
Wakaona sisi bwana, tuachane na yote, tuachane na yote, twende
Haiwezekani.
Na wamegombana nani?
Tubaki katika njia.
Kiongozi, maana si rafiki labda au mtu mzazi, kiongozi.
Naam, naam, naam.
na ili wapate kumwabudu Mola wao.
Mashaallah.
Lakini mifano mizuri ya watoto wa Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kina Bibi Aisha, kina Bibi Asma na wengine, yani baba yao kaondoka na Mtume sallallahu alaihi
Msaddiq. Naam.
Allahu alaihi wasallam.
wasallam, lakini kumeharibika kitu?
Hapana.
Hakujaharibika.
Hakujaharibika kitu. Watoto wametulia, wametunza na mpaka baba yao manake amekuta mambo yako vizuri na yeye hayupo.
Alithibiti.
Kwa hiyo mifano mizuri ipo katika Uislamu ambayo itupe mafunzo.
Mashaallah. Ambayo hali kama hiyo ulioelezea Mwalimu Swedi, ambayo kwa sasa hivi kwa malezi wanaolelewa vijana na kwa fikra zilizoenezwa, ngumu kumwachia kijana akawa ni msimamizi wa mambo kama, hata mzazi
Hapo hapo ngumu. Nashinda.
Kabisa kabisa, naam naam.
mwenyewe anaogopa kwamba nikimwachia huyu Anavuruga.
Hayo mambo yaende vizuri hapa. Sheikh Salum hapo hapo katika mfano
Kuna wengine Sheikh Salum manake kukutana na mtu bwana, unampiga dawa twende hija. Twende hija, anasema bwana hapa niondoke siku 20, hawa shababu hawa.
hatari.
Anafikiria watavuruga.
Anafikiria manake hivyo kwamba siku 20 hija, shababu hawa watanimaliza hawa.
Subhanallah. Subhanallah.
Hatari. Sheikh Salum hapo hapo katika alipohama Abu Bakar, Sheikh anasema kwamba babake alikuwa si Muislamu bado.
Kwa hiyo
Sasa babake alikuwa akampa uwezo kukuhama babake kipofu na si Muislamu. Kwa anasema kaondoka huyu baba yenu na kheri yake, hajakuacheni kitu hapa. Sasa Abubakar anasema na kuandika pesa zake mwenyewe maalum. Sasa katika wanawe wale vijana akamwambia babu, hii hapa katuachia, kati ya vijiwe mule katika mfuko, madam hii kaacha hii, hako tatizo. Sasa angalia, hakutaka mzee aanze kusema maneno yote katika kutetea Uislamu. Ni kijana yule kafanya vile.
Mashallah, jazakumullah khair. Nafikiri tumezungumza mengi yenye kufaa kwa faida ya watazamaji. Kila mmoja nimpe nafasi ya dakika moja atoe nasaha za mwisho kwa vijana, hasa vijana wa Kiislamu, kike kiume, nini wafanye kwenye dini yao, dini yao inasubiri nini, nasaha gani tunawapa katika kutengeneza maisha yao dunia na maisha ya akhera. Tunaanza kwako Sheikh Habib. Sijui kanikimbia kipindi kingine uje tena.
Kimbie Sheikh Saadi. Unajua Sheikh Suedi, mfano uliotoa ule wa Mus'ab bin Umair, ule mfano hata katika jamii yetu upo.
Subhanallah.
Mashallah.
Sheikh Salim unamuona huyo, maisha ya kwao ni mazuri mashallah, lakini ameacha yote, amekuja katika dini.
Twende.
Inshallah mimi vijana nawahusia juu ya kutafuta marafiki waliokuwa wema,
Naam.
Subhanallah.
kwa sababu vijana wengi wanapotea kutokana na marafiki wao.
Marafiki.
Urafiki, suhba.
Na Uislamu unapotea nao.
Ndio maana tunaambiwa, kama sijakosea, na Imamu Ali katika maneno yake anasema, wakhtar qarinaka wastafihi
Mustafi tafakhara.
Tafakhur,
tafakhura innal qarina ila almuqarani yunsab. Kwa mantikio ni lazima tutafute marafiki waliokuwa wema.
Chagua.
Ukitafuta rafiki mwema, basi utaongoka katika njia iliyonyooka, lakini ukiona rafiki mbaya na mambo yako yanakuwa mabaya.
Anakuvuta.
Kwa hiyo nasaha yangu ndio hiyo, tutafute marafiki waliokuwa wema kabisa.
Jazakallah khair. Naam, Swed.
mimi nataka kusema kwamba maisha ni marahili.
Naam. Stage.
Tunapita kutoka step moja kwenda step nyingine. Unapita katika utotoni, ukimaliza utoto unaingia katika ujana, na ukimaliza ujana unaingia katika utu uzima tena, na utu uzima ndio mwisho. Kwa hiyo unapokuwa katika step moja, yani huna uhakika wewe wa kumaliza ukaingia step nyingine.
Kuna step nyingine.
Sasa watu wengi vijana wanaona wakishaingia katika ujana anaweka step ya mbele kwamba huko mimi ndio huko nitakwenda kutubu, nitaenda kutengeneza mbele huko,
tutubu.
Nasubiri uzee.
hapa wacha nimalize. Na wangapi vijana tunawashindikiza?
Wengi, wengi, wengi.
Wengi vijana tunawashindikiza kila siku.
Wengine wanajidhulumu kwa hizi tulizozitaja hapa, magari, mahonda na
Naam, naam. Kwa hiyo tutazame zaidi akhira, tusisubiri kwamba sisi tuna siku za mbele tutapata kufanya hili na hili. Vijana lazima wazindukane, waone, maanake Uislamu haukutuharamishia kila kitu. Cheza mpira, nenda mbio riadha, kula vizuri, vaa vizuri, panda kipande kizuri, lakini weka maadili yako katika namna nzuri, kama ni miongozo ya dini.
Vaa vizuri, panda kipando kizuri kwa mujibu wa miongozo ya dini.
Basi Uislamu haukutubana kwamba sisi lazima ndio hivyo mnavyosema hapa kwamba tuvae vikanzu vifupi na nini. Hapana, vaa wewe afkhar malabis, jitie uturi unaoweza, kula chakula unachokipenda, panda, au sivyo?
Cha halali.
Muhimu maadamu unatafuta riski yako ya halali, lakini siku zote unatazama kwamba hii ni marhala moja napita naelekea, nimefika ndio, sikufika, mambo yameishia hapa, basi alhamdulillah nimemaliza vizuri.
Naandaa
Tusione tu kwamba kila kijana atafika uzeeni. Hapana bwana, maisha yanaweza kukatika wakati wote.
Subhanallah. Ujumbe umefika kwa vijana. Sheikh Rashid, na
Inshallah.
mimi nasaha yangu ya vijana kwamba ni swali, madha qaddamta lilislam, kitu gani kijana umetanguliza kwa ajili ya Uislamu wako?
ujumbe wako.
Kwa hili swali kila mmoja anatakiwa alifikirie, mimi kijana fulani bin fulani, Allah akiniuliza Uislamu wangu ulichangia nini? Kwa kila mmoja anatakiwa atafute jawabu.
Walitanzur nafsun
Ma
Ma qaddamat
ma
qaddamat
lighad.
qaddamat lighadin.
Naam.
Jazakumullah khair, barakallahu fikum ya Sheikh. Allah kuzidisheni katika elimu yenu mlichokitoa, Allah kubariki na katika mizani ya mema yenu ya Qiyama biidhnillah taala.
Amin.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu cha leo cha Kahawa ya Ramadhani. Maudhui ilikuwa ni Uislamu na vijana. Ni matumaini yetu kuwa mmefaidika, mmesikiliza na mtachukua kuyafanyia kazi ili mufaidike katika maisha yenu ya dunia na maisha ya akhera. Tunakumbusha tena, ikiwa bado hamja subscribe, basi subscribe, like na comment na ushare ili upate kila lililokuwa jipya kutoka katika channel yetu hii ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba la tantadhir almaut fastaqim, istaqim wantadhir almaut. Usisubiri mauti ndipo ukanyoosha njia, nyoosha njia halafu subiri mauti. Wasakumullahu bil khair wassurur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum.